Kiungo wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama ambaye anatarajiwa kurejea nchini Juni 8 akitokea kwao Zambia mara baada pia kukamilika kwa utaratibu wa kuweza kumrejesha nchini na taratibu zote zilizofanywa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba zimewekwa bayana, na kwa hiyo tarehe 8 Juni atakuwa hapa nchini kuungana na wenzake katika mazoezi pamoja na programu ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye wanajiandaa kuweza kuimalizia ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kupambania kombe la FA ambalo kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia wanadai kwamba wanataka kulinyakua. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Karibu sana, ungana nami moja kwa moja tuchambue kwa pamoja taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi na kwa kiasi kikubwa utafahamu kinaga ubaga mara baada tu ya kuweza kusubscribe. Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni wa Simba waliorejea nchini mwao mara baada ya ligi kusimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, na alishindwa pia kujiunga na wenzake kwa wakati kutokana na sheria za kufungwa kwa mipaka, nazungumzia lockdown, na kutotoka nje ya nyumba zao ambazo pia zimewekwa na nchi zao kama hatua ya kukabiliana na virusi hivyo. Awali Clatous Chota Chama alitakiwa kuripoti mwanzoni mwa wiki hii pamoja na Francis Nyambura Kahata, lakini mchakato wa kurejea nchini uligonga mwamba, hivyo anatarajiwa pia kurejea Juni 8 kwa mujibu wa kocha wake Sven Vandenbroeck, na tayari mazungumzo hayo yamefikia vizuri. Namnukuu hapa: Chama atarudi nchini Juni 8. Tumekuwa na mawasiliano naye ya karibu kuhakikisha kwamba anaenda pamoja nasi. Baada ya kurejea, itabidi aendelee kuwa chini ya uangalizi kabla ya kujumuika na wachezaji wenzake, alizungumza Vandenbroeck, kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye anakifanyia maandalizi kabambe kabisa ya kujiandaa na michezo mbalimbali. Na ikumbukwe Simba wametinga kunako hatua ya robo finali ya kombe la FA la Azam Sports Federation Cup na wanakutana na Azam FC kunako hatua ya robo finali. Ndivyo ambavyo draw ilivyochezeshwa na hali ilivyo hadi sasa. Wachezaji wawili wa Simba ambao hawajawasili katika kambi ya timu hiyo ambao ni huyo Chama anayetarajiwa kutua Juni 8, lakini pia Sharaf Eldin Shaiboub ambaye haijulikani lini atarejea kutokana na marufuku iliyopo nchini kwao kutotoka nje kwa kufungwa kwa mipaka, lakini masharti ya nchi hiyo pia yakionekana kuwa magumu zaidi. Kuhusu maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, Vandenbroeck amesema yanaendelea vizuri na alitoa nafasi kwa wachezaji wake kufanya mazoezi mepesi ili kupumzisha miili yao. Anasema siwezi kusema kuwa wachezaji wangu watakuwa fiti kwa asilimia zote katika mchezo ujao kwa sababu tulikaa muda mrefu bila ya kuwa pamoja na hata kucheza mchezo wowote wa ushindani. Kawaida inaweza pia tuchukua wiki 6 kuwa katika kiwango chetu, alisema Vandenbroeck. Lakini katika kipindi cha maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu mara baada ya kurejea, Vandenbroeck amesema wanaweza kuwa na michezo ya kirafiki ili kujiweka fiti zaidi kabla ya kusitishwa kwa ligi kutokana na janga la virusi vya korona. Simba ndio waliokuwa wakiongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28, ikiwa ni moja pia ya records ambazo zinawekwa vizuri na naamini zimekaa vizuri kutokana na jinsi ambavyo kwa kiasi kikubwa baadhi ya mechi walivyocheza, na wanaingia kwenye michezo 10 ya mwisho kuweza kukamilisha ratiba. Wanahitaji michezo minne pekee kuweza kuhakikisha kwamba wanatawazwa kuwa mabingwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club, ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara na wana asilimia kubwa ya kuweza kutoa ubingwa huo kutokana na jinsi ambavyo wamejipanga, lakini pia ambavyo wanapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kwenye kombe la FA wakionyesha kuwa wanataka kuchukua double double kwa makombe hayo, na ndio mipango yao waliojiwekea. Lakini lengo kubwa pia la kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara ikiwa ni pamoja na kutawaza mabingwa, lakini pia wanatamani kuweza kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, ambacho ni kitu kikubwa kuliko Vyote ambavyo unashika kwa malengo wao ambayo ameweza kufanya. Sven Vandenbroeck akithibitisha kauli yake kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kurejea nchini Tanzania, pango kuelekea michezo kadhaa pamoja na mengine mbalimbali aliyozungumza akiungana na Captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Ah, football. Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions. So he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions are, or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14.
Wachezaji wana morali kwa kuelekea katika mechi zetu ambazo zinazotaka kuendelea.
Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tukiwa tumeingia, mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulipokuwa mapumziko kupisha janga la corona, mazoezi tulikuwa tunafanya nyumbani, na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri na mwalimu amefurahia hilo, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wanasimba kuelekea katika michezo yenu
Kikubwa tu aendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani zimefanya kitu kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd kule Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndio wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana na wenzetu wote duniani.
Na nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kuanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, imetokea kila timu itaenda itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja, sasa mnarejea. Vipi kuelekea sasa mechi zilizosalia?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tunaendeleza mazoezi yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu ambazo zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
13. Nadhani ni kitu gani ambacho mmekiongeza?
Na nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi? Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambavyo tupeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya utofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo vimepangwa.
Wengi wanaamini Tshabalala, ligi ikiendelea alafu ikasimama ghafla kama ilivyosimama, kurudi katika mwendo ule uendeleza wa ushindi wa back to back inakuwa ngumu kupatikana, kwa maana kuna rhythm fulani inakosekana kwa wachezaji. Kwa upande wako unaamini?
Sisi wachezaji wetu wengi ni professional, wanajitambua. Kwa hiyo naamini hakuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na hakuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebakia na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tume delay wala kujisahau.